Mdogo wangu alikuwa anakula sana magodoro. Yaani alikuwa anakula, yaani hata kwenye sofa, yaani hata kama sofa haijachanika anachukua kisu anachana.
Ili yale magodoro.
Tangia nilivyomleta hapa kwa baba, baba alimuombea mpaka leo hali magodoro, afu mpaka kifua kilikuwa kinambana sana. Walitoka Arusha, yaani kifua hakiponi.
Ndio.
Lakini tangia alivyokuja hapa baba akamuombea mpaka leo kifua hamna, hali magodoro.
Magodoro yameanza kula. Piga Bwana Yesu makofi.
Pia na ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu. Ilikuwa Jumanne nilikuja kwa baba nikamwambia baba, mume wangu anasafiri. Baba nikamwambia naomba maombi. Baba akasema asante, nitamwombea. Ila sikumwambia baba kwamba anaenda wapi.
Ndio.
Alikuwa anaenda Shinyanga kikazi. Kuna mtu alimpigia simu akamwambia uje kuna kazi huku. Akawa ameondoka. Aliondoka Jumatano.
Ndio.
Alipoondoka Jumatano gari likakwama njiani. Alhamisi akawa amefika. Alipofika tu akamwambia ingie kazini. Mume wangu akasema najisikia vibaya. Wakamwambia ingie ili kesho upumzike. Akakataa, akasema mimi najisikia vibaya sana siwezi kuingia. Wenzio wakaingia kazini. Walipoingia kazini haijapita hata lisaa, yaani shimo likawafukia wakafa wote watatu. Namshukuru Mungu kwa maombi ya baba.
Afya akawa hajaingia kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchimba madini, alivyoingia kifusi kikawafikia wakafa. Nakumbuka pia kwa kipindi cha nyuma imetokea, si ndio? Nilikuja kwenye mkesha hapa siku moja.
Ndio.
Hebu wakumbushe pia. Ndio.
Siku aliondoka, tulikuwa kwenye mkesha, baba alisema tuje kwenye mkesha na baba alikuwepo hapa, tulikuwa na kesha.
Ndio.
Aliondoka kaenda Tabora. Alipofika Tabora walimwandika jina aingie. Wakamwambia natakiwa ingie, yeye akakataa, akasema siwezi kuingia, mimi najisikia vibaya. Wakamwambia ingia, akasema siwezi kuingia. Wenzake wakaingia, walipoingia haijapita hata nusu saa, watu kama 50 na wakafukiwa.
Wakafa wote.
Namshukuru Mungu yeye alipona.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ya juzi wiki iliyopita ndio ya pili kukosa kosa. Na siku hiyo kwenye mkesha alikuwa hataki kuja huyo. Nikampigia sana simu, uje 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 uje. Kwa hiyo maombi tunaomba hapa ndio siku ile itakiwa afe kule. Lakini Mungu akawa amemuokoa. Maombi yanasaidia sana.